Baba, asante kwa saa hii, tuko mbele zako kujifunza. Tumesogea barazani kwako kusikia, maana Biblia ndivyo inavyosema, ni heri tukaribie ili tusikie. Tuko mbele zako, Roho wako Mtakatifu atusaidie, atusaidie katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu. Niko hapa kukuletea mwendelezo wa somo ambalo tunaenda nalo toka kwenye kipindi kimepita. Kichwa chetu cha somo kinasema Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Kulitazama jambo hili la pili, yaani nafasi, baada ya kuwa kwenye kipindi kimepita tumetazama kwa upana kidogo kuhusu mahusiano kule ndani kibibilia, Mungu anavyotazama uumbaji na mahusiano yalivyotengenezwa tangu asili, tangu kuumbwa. Tukapita huko, kuna mahali tumepita, siwezi rudia tena saa hii. Leo nataka tutazame kipengele cha pili, kwa sababu kichwa cha somo ni Mungu anatumia ubora wa mahusiano, na mambo matatu ambayo ni lazima tujue kwenye utangulizi ni upana angalau kwa utangulizi wa mahusiano, alafu tujue jambo la pili, nafasi ni kitu gani, alafu tujue jambo la tatu, ubora wa mahusiano pia ni kitu gani. Kwa hiyo tuna mambo matatu ya kujua ili tukae mahali sasa ambapo tunaweza tukaelewa taarifa hii ya Mungu inamaanisha nini ama imebeba kitu gani ndani. Jambo la kwanza tumepita nalo jana, mahusiano. Tukatazama mambo kadhaa pale ndani ambayo si rahisi sana tukayarudia yote, lakini pia leo tunatazama jambo lingine, ambalo ni nafasi. Nafasi. Nataka tutazame nafasi kwa upana wake, halafu tutaunganisha uhusiano uliopo kati ya nafasi na mahusiano, au tutaendelea mbele kidogo kueleza mahusiano yanawezaje kuwa nafasi. Yanawezaje kuwa nafasi. Kwa kwanza tusome Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 14, sura yake ya 14 mstari wa 2 na wa 3. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Maneno haya ukiyasoma kwenye ile Biblia Habari Njema yanasomeka hivi: nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningalikwisha kuambieni. Sasa sikia, nakwenda kuwatayarishieni nafasi, naenda kuwatayarishieni nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Ukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa hiyo neno hili nafasi lililopo kwenye Mwanzo 26:22 ni sawa sawa na lile neno lililoko kwenye Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Ile nafasi aliyokuwa anaenda kuiandaa Yesu, anasema kabisa sababu ya kuiandaa nafasi hiyo ni ili alipo yeye na sisi tuwepo. Lakini kwenye maandiko kuna nafasi nyingine ambayo imewahi kuletwa kwa Isaka. Alikuwa anachimba visima, wanagombania, akachimba cha pili, akafukua kingine, wakagombania, akachimba cha tatu. Hiki cha tatu hawakugombania. Jina lake akakiita Rehoboth. Akasemaje? Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa hiyo kwa Yesu nafasi ilikuwa ili alipo Yesu ndipo na sisi tuwepo. Kwa Isaka nafasi ilimsaidia kuzidi katika uso wa nchi, maana yake kufanikiwa katika uso wa nchi. Kwa sababu gani? Kilichofanya ajue kwamba Bwana amempa nafasi, anaeleza kabisa, kwa sababu hicho kisima hawakukigombania. Kwa hiyo mahali penye nafasi, mahali penye nafasi hapana ugomvi. Mahali penye nafasi pana mafanikio. Mahali penye nafasi pana uwepo wa Mungu. Ni mambo matatu ambayo yako kwenye hii mistari miwili ambayo nilikuwa nakuonyesha hapa. Kwa hiyo Mungu anapotengeneza nafasi na kukuweka ndani ya hiyo nafasi, kama ambavyo tumepita kwenye kipindi kimetangulia kwamba Yesu ndiye anayeanzisha mahusiano kwa ajili yake na kwa njia yake. Kwa hiyo anapotengeneza nafasi Yesu, kama ambavyo kwenye Yohana 14:2 na 3 inaonyesha anavyoenda kuandaa makao. Lile neno makao maana yake anaenda kutayarisha nafasi, kwa sababu ndani ya Baba kuna uwezekano wa kupata nafasi, ambayo itakusaidia kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, na pia itakusaidia kufanikiwa hapa kwenye nchi, hapa kwenye nchi. Alafu cha tatu itakusaidia kuondoa ugomvi, ugomvi, ugomvi. Kwa hiyo nafasi ni mahali palipotengenezwa na Mungu na wewe ukawekwa ndani yake kwa ajili ya mambo matatu: ili alipo uwepo, ili ufanikiwe, ili usigombane na mtu mwingine. Mwanzo 2:8. Mwanzo 2 mstari wa 8. Biblia inasemaje? Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya, ili alipo Bwana ndipo na huyu mtu aliyemfanya awepo, yani ndani ya uwepo wa Mungu. Alafu jambo la pili, lile kusudi la yeye kumuumba mwanadamu litimie, kwa sababu linahitaji mazingira ambayo Mungu mwenyewe ndiye anayafanya. Kwa hiyo ili afanikiwe, Mungu alimuweka ndani ya bustani ya Edeni. Alafu jambo la pili, ili afaidi uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu huku duniani, alitakiwa kutunza nafasi. Kwa hiyo hii nafasi kwa Adamu ilikuwa imebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu. Jambo la pili, mafanikio ya kusudi la Mungu. Na jambo la tatu, akae kwa amani, akae kwa amani, asiwe na magomvi na vitu vingine. Kwa sababu kumbuka nilikwambia vitu vyote alivyoviumba Mungu ilikuwa ni mamlaka. Mbingu ni mamlaka, nchi ni mamlaka, bahari ni mamlaka, anga ni mamlaka, jua na mwezi ni mamlaka, kwa sababu vinatawala mchana na usiku. Kwa hiyo alipokuwa anamuumba mtawala mwingine, ilibidi amtengenezee eneo ambalo akiwa hapo atalitumia. Hii nafasi itamsaidia Adamu kutawala vitu vyote alivyopewa kutawala, lakini ye mwenyewe akiwa connected na uwepo wa Mungu kwenye nafasi aliyomweka. Kwa hiyo nafasi ni eneo maalum linaloeleweka kabisa kiramani, linaeleweka kabisa, linaeleweka kabisa. Utasema najuaje? Biblia iko wazi kabisa kwenye ile Mwanzo 2:8. Mwanzo 2:8 Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani. Inataja eneo linaloeleweka kabisa upande wa mashariki wa Edeni. Kwa hiyo nafasi ni eneo ambayo inaeleweka kabisa, linaeleweka kabisa kiramani. Na neno ambalo limetumika kwenye ile Yohana 3:16 pia ni la kiramani.
Ni la kiramani. Yohana 3:16 Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie. Sasa cheki, asipotee bali awe na uzima wa milele. Lile neno asipotee ni la kiramani kabisa. Ninaposema la kiramani namaanisha halikosi, ni eneo linaloeleweka kimipaka, kimipaka, lile asipotee. Kwa hiyo anaposema asipotee, ili aseme amepotea sasa, manake ni lazima kuna mipaka amevuka ya lile eneo ambalo Mungu amemuweka. Kwa hiyo hii nafasi na huku kupotea anakokusema ili mwanadamu asipotee, ili mwanadamu asipotee, maana yake hii nafasi ni eneo ambalo linaeleweka kabisa kimipaka. Lazima kuna mwelekeo unaoongoza hiyo nafasi. Kwa hiyo tukisema mtu anapotea, maana yake jambo la kwanza, yuko mahali ambapo hakutakiwa kuwa. Jambo la pili, yuko nje ya muda aliotakiwa kuwa, pia huyu mtu anapotea. Na jambo la tatu, manake ni mwelekeo wa maisha yake ama mwelekeo wa kile anafanya uko tofauti na ilivyotakiwa kuwa, tofauti na ilivyotakiwa kuwa. Vitu hivi vikikosekana, Biblia ndiyo inasema mtu amepotea. Kwa sababu unaposema mtu amepotea, manake ni lazima uwe unajua mahali alitakiwa kuwa, saa ngapi, awe anaelekea wapi. Lazima uwe unajua kabisa. Sasa kwenye hii Yohana 3:16 lile neno asipotee linafanana kabisa na neno lililopo kwenye Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Hili neno kujizuia ni sawa sawa na lile neno asipotee, kwa sababu kwenye Biblia King James Version hapa kwenye pasipo maono watu huacha kujizuia, Biblia inasema the place where there is no vision people perish. People perish. Na King James Version neno hili hili ndilo lililotumia pale ili mtu asipotee, pia imeweka neno perish. Manake kupotea kulikowekwa kwa kukosa maono ndiko kupotea ambako Yesu anakuzungumzia kilichomfanya akaja duniani. Alikuwa anatafuta mtu asipotee, na Biblia inasema wazi kabisa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea. Manake kitu alikuwa anakitafuta kilikuwa kina mahali kilitakiwa kuwa, kina muda ambao kilitakiwa kuufuata, na kina uelekeo unaoeleweka kabisa ambao kilitakiwa kuufuata, lakini sasa kimepotea. Yeye akaja ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo lile neno asipotee na lile neno watu huacha kujizuia liko sawa sawa kabisa. Manake mahali ambapo hapana maono watu wanapotea, mahali ambapo hawana maono watu wanapotea. Kwa hiyo huwezi kusema mtu anapotea mpaka umejua mahali sahihi na muda sahihi alitakiwa kuwa wapi. Kwa hiyo anaposema anatumia mahusiano kama nafasi yake, mahusiano lazima yawe ni eneo ambalo linafahamika, tena ni uelekeo ambao unaeleweka, tena ni time ambayo inayoeleweka kabisa, ni muda unaoeleweka, ni eneo linaloweza kutambulika kabisa, ambalo linabeba yale mambo mawili, uwepo wa Mungu na mafanikio. Yale mambo mawili, hii lazima ibebe mambo mawili. Mahusiano kati ya Adamu na Edeni yalikuwa ni nafasi ambayo Mungu alikuwa anaitumia. Jambo la kwanza, kukaa na Adamu. Jambo la pili, kufanikisha maisha ya Adamu. Mahusiano Yalipopata shida, unaona mambo haya mawili pia yakipata shida. Nasema hivi, mahusiano kati ya Adamu na bustani ya Edeni yalikuwa ni nafasi ambayo Mungu alikuwa anaitumia kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumfanikisha huyu mwanadamu aliyewekwa huku ndani, yani Adamu. Na jambo la pili alikuwa analitumia kukaa na Adamu. Uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa na Adamu kihalali kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mungu ameitengeneza na kumweka Adamu ndani yake. Kwa hiyo mahusiano yalipopata shida, huyu mwanadamu alipoteza uhalali wa kukaa na uwepo wa Mungu, akapoteza na uhalali wa kufanikiwa alivyotakiwa kufanikiwa. Ndipo unaona Biblia ikisema anapotea. Na anaposema anapotea haimaanishi kwamba hakuoni. Haimaanishi kwamba hakuoni. Isaya 49 mstari wa 16, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Isaya 49 mstari wa 16, Biblia inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Hey, anajaribu kukwambia hata ungefanya kitanda kuzimu naweza nikakuona. Kwa hiyo ninaposema umepotea, simaanishi sikuoni kwenye ramani yangu, namaanisha nakuona kabisa, lakini unaenda kwenye uelekeo ambao hukutakiwa kwenda. Na kuona hapa, lakini uko mahali ambapo hukutakiwa kuwa. Na kuona kabisa hapa, na kuona kabisa, na kuona kabisa, lakini uko mahali ambapo hukutakiwa kwenda, ama unavyokwenda sio sahihi. Cheki yule mama Msamaria, yule mama Msamaria, Yesu anamwambia nenda kalete mume wako, nenda kalete mume wako nikupe maji. Niko na maji hapa ambayo ukinywa huwezi kuona kiu tena, huwezi kuona kiu tena, lakini kalete mume wako. Yule mama akasema sina mume, sina mume. Alafu Yesu akasema umesema vyema, kwa sababu umekuwa na wanaume watano na hawa wanaume watano wote hakuna mume wako hata mmoja, na hata huyu uliye naye sahihi sio wa kwako. Mahusiano ya huyu mwanamke na mume wake sahihi yalikuwa ni nafasi ambayo Yesu alitaka kuitumia kumpa maji huyu mwanamke, lakini Yesu hakumpa maji kwa sababu alimwambia umepotea, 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 mwanaume uliye naye sio wako. Ungekuwa na wakwako maji haya ningekupa, maji ningekupa, sasa sio wakwako. Na yule mwanamke anajua kabisa kwamba mwanaume aliye naye si wa kwake. Anamwambia Yesu, umesema vyema, wala hujakosea, wala hujakosea, umesema vyema kabisa, umesema vyema, ni kweli kabisa, nimekuwa na wanaume watano na huyu niliye naye naye si wangu. Afu anaondoka yule mama anaenda mjini, anaondoka yule mama anaenda mjini, anawambia jamani, njooni muone, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote, ameniambia mambo yangu yote. Watu wa mji wanaokoka, watu wa mji wanaenda wanamwamini Yesu kwa wingi, lakini yeye anabaki pale. Yesu hakushughulika na kuhakikisha huyu mama anakuwa na mume wake sahihi. Hakuenda kuitisha kikao kwamba jamani, imekuwaje huyu mama hana mume wake sahihi? Mume wake sahihi uko wapi? Kwa nini hakai naye? Akaanza kuitisha kikao cha familia kwamba ulitakiwa kukaa na mke wako na mke wako ni huyu, kama ameoa mke mwingine basi sijui kama unanielewa kitu naongea. Hakufanya hicho kitu kabisa, akaacha mambo yakaendelea hivyo. Yule mama alipojua tu kwamba nimepotea, siwezi kupata maji, naye akapita hivi, naye akapita hivi. Mambo manne yanayotokea mtu anapopotea. Mambo manne, mambo manne. Jambo la kwanza, hali ya kutokuzuiliwa au kudhibitiwa. Hali ya kutokuzuiliwa au kudhibitiwa. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo hakui na kitu ambacho kinaweza kuwa na sauti ya kuzuia mwenendo wa hawa watu kama hapa hakuna maono. Kwa hiyo mtu anapopotea, jambo la kwanza linalotokea Ni hali ya kutokuzuiliwa ama kudhibitiwa na huyu mtu ambaye anazungumzwa ni hasa yule aliyetakiwa kuwa na mamlaka ya kumzuia. Kwa mfano, baba ana mamlaka ya kumzuia mtoto wake asifanye anachotaka kufanya, lakini huyu mtoto akipotea, kinachotokea ni kwamba huyu mtoto anakuwa hawezi kuzuiliwa na huyu baba, japokuwa baba yuko kwenye nafasi ya kumzuia huyu mtoto. Mahusiano yao ni baba na mtoto. Kwa huyu akipotea, huyu aliyetakiwa kuwa na nafasi ama na sauti juu ya huyu anayepotea anakosa hiyo nafasi kabisa. Hicho ni kitu ambacho kinatokea mtu anapopotea. Kwa hiyo kwenye ndoa, mtu kama anapotea, kinachotokea ni kwamba yule mtu anapoteza nafasi ya kuzuiliwa na huyu mtu mwingine aliyebaki huku ndani juu ya kule kupotea kwake, juu ya kule kupotea kwake. Kulingana na Mithali 29:18, kinachofanya mtu asipotee hakiwekwi ndani ya mtu, kinawekwa mahali mtu yuko, mahali mtu yuko. Kwa hiyo maono yanafungwa na nafasi na sio na wewe unayepotea. Ndio maana Biblia ikasema mahali pasipo na maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo kilichokosa maono sio mtu aliye hapa, kilichokosa maono ni nafasi ambayo huyu mtu yuko ndani yake, huyu mtu amewekwa. Okay, utanielewa vizuri, utanielewa vizuri. Kwa haijalishi unachofanya kiko sawa kiasi gani, kinajalisha nafasi unayotumia kufanya unachofanya. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema hapa. Bwana kuonyesha kitu. Kule bustanini Edeni, Adamu alipewa kazi ya kulima ile bustani. Lakini kwa taarifa yako ni kwamba hata nje ya Edeni alikuwa analima. Kilichotokea ni kitu gani? Alipokuwa analima, nchi ilikuwa inazaa na miba. Ilikuwa inazaa na miba, kitu ambacho ndani ya Edeni hakikuweko. Kwa hiyo tatizo halikuwa kufanya anachofanya, tatizo lilikuwa anafanya wapi anachokifanya. Ile amri ya kwamba usile matunda yote ya bustani, ile amri ya kwamba mti ulioko katikati ni wa mema na mabaya, hakikisha hauli, iliwekwa kwenye bustani. Kule nje haikuwepo, nje ya bustani, ilikuwa ndani ya bustani. Kwa hiyo yalikuwa ni maono yanayomuongoza mtu aliyeko Edeni ili asipotee, ili asipotee. Maono yaliwekwa Edeni ili mwanadamu asipotee aliyepo ndani ya hili eneo, ndani ya hili eneo. Ile vision iliyowekwa ndani ya Edeni ndiyo iliyokuwa mlango unaozuia dhambi kuingia ulimwenguni, kwa sababu baada ya amri hii kuvunjwa, Edeni ikabadilishiwa vision, vision ikabadilika, ikaruhusu dhambi kuingia ulimwenguni. Nasema hivi, walipokula lile tunda, kilichotokea sio dhambi kuingia ndani yao, dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa sababu gani? Alichokuwa anatafuta shetani ilikuwa ni kubadilisha vision ya ulimwengu. Anapobadilisha vision ya ulimwengu, watu wanaokaa hapa kwenye huu ulimwengu wanakuwa hawazuiliki, wanapoteza control na Mungu. Mungu anakuwa sasa hana nguvu ya moja kwa moja juu ya maisha ya huyu mwanadamu kwa sababu vision ya eneo imebadilika. Ndio maana Yesu alipokuja, alikuja kutafuta si mwanadamu kwanza, ilikuwa ni ulimwengu kwanza. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, kwa sababu kule kupotea kunazuiliwa na kitu gani kiko kwenye ulimwengu.
Kitu gani kiko kwenye ulimwengu? Na shetani alipobadilisha vision ya Edeni, unaona mwanadamu ndani yake akipata shida, akipata shida kabisa. Kwa kilichosukuma shida ya Adam duniani haikuwa Adam, ilikuwa ni ulimwengu. Kwa sababu gani? Ile vision iliyokuwa imewekwa bustanini ili hawa wanadamu wajizuie, sasa imebadilika kwa sababu shetani alipoenda kwa Eva alisemaje? Akasema, kwani Mungu amesema huu mti msiguse kabisa? Eva akasema hapana, hakusema tusiguse, ila alisema tukila, alisema tusile, alisema tusile. Shetani akasema alikuwa anawazuia tu, lakini anajua mkila mtafanana naye, mkila mtafanana naye. Hapa alikuwa anabadilisha maono yanayoongoza Edeni. Badala ya kwamba ukila utakufa, yeye anasema ukila utafanana naye. Kumbuka jana tumetoka, difference ndiyo inayoleta relation, utofauti ndio unaoleta uhusiano. Kwa hiyo vitu vinavyofanana vinaondolewa uhalali wa kukaa pamoja. Kwa ndicho shetani alichokuwa anakitaka. Sasa kwa sababu kinachotokea, hakuna kitu kinakuwa kina control kingine. Hakuna kitu kinakuwa kina control kingine. Okay, umekaa sebleni kwako unatumia remote ku control TV yako. Hiyo remote ni tofauti na TV, lakini vinafanana, na ndio maana hiyo remote ya TV huwezi tumia ku control radio. Ni kwa sababu hiyo remote na TV vinafanana, lakini ni tofauti. Sasa ikitokea unataka kucontrol TV kwa kutumia TV nyingine, lazima utafeli tu. Shetani alipoingia bustanini, alichokifanya alienda kusababisha remote na TV vyote viwe sawa. Kwa sababu hiyo TV hii nyingine na yenyewe inahitaji mahali pengine pa kukaa, ukiachana na pale ilikuwa imewekwa, kwa sababu sasa wanafanana, wanafanana. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo Biblia inavyosema. Walipofanana wakapoteza vigezo vya kukaa pamoja, na ndiyo vision iliyobadilisha ulimwengu. Na kweli kikatokea alichofanya, kwa sababu shetani anaeleza kwenye Mwanzo 3:5, anaeleza kwenye Mwanzo 3:5 kwamba mtakapokula mtafanana naye, na Mungu naye anasema kitu hicho hicho kwenye Mwanzo 3:22. Anasema sasa huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, sasa inabidi tumfukuze kwenye hii bustani, tumtoe kwenye hii nafasi, tumweke nje. Na ile nafasi ikawekewa mlinzi analinda. Kwa sababu gani? Wanafanana. Shetani alipobadilisha vision ya ulimwengu, mwanadamu akawa uncontrolled na Mungu, akawa anajiongoza anavyotaka. Maana sasa anafanana na Mungu, anajiendea anavyotaka, amepoteza, amekuwa na hali ya kutokuzuiliwa ambayo inatokea mtu anapopotea. Kwa alipopotea akawa mtu asiyeweza kuzuilika. Sasa nisikie, mahusiano ya Mungu na mwanadamu siku zote ni ya kikazi, ni ya kikazi. Adamu alipokorofisha kazi aliyokuwa amepewa, alinyang'anywa mpaka mawasiliano aliyokuwa anatumia, alinyang'anywa mpaka nguo alizokuwa anavaa, maana zilikuwa ni za kazi. Lile vazi la utukufu alilokuwa analivaa Adamu kule Edeni lilikuwa ni vazi alilopewa kwa sababu ya kazi anayofanya. Kwa hiyo alipopoteza kazi, unaona akifukuzwa, akinyang'anywa mpaka simu aliyokuwa anatumia, maana ilikuwa simu ya ofisi. Sijui kama unanielewa kitu ninachosema. Hawezi tena kuonana na Mungu namna hii, hawezi tena kumwangalia Mungu namna hii, kwa sababu ile confidence na yale mawasiliano yaliyokuwepo kati yao yalikuwa ni ya kikazi, yalikuwa ni ya kikazi. Akanyang'anywa na nguo, akanyang'anywa na nyumba alikuwa anakaa. Ile Edeni ilikuwa ni nyumba ambayo amepewa kwa sababu ya kazi aliyopewa. Kwa alipopoteza kazi, akanyang'anywa mawasiliano, akanyang'anywa na nguo alizovaa, akawa uchi, akafukuzwa na Edeni, maana ilikuwa ni nyumba ambayo alipewa kwa sababu ya kazi aliyokuwa anafanya. Sasa ameingiza hasara kubwa kwenye kampuni, ameingia mkataba na shetani ambao una hasara kubwa, akafukuzwa kazi. Kwa hiyo Mungu akabaki na mwanadamu mwenye vyeti vyote vya kuajiriwa, lakini hana kazi. Kwa sababu gani? Kampuni imeuzwa, imetaifishwa. Ulimwengu umeingiza vision nyingine kule ndani, ambayo sasa huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu amekuwa hana kazi tena. Hana kazi. Aliumbwa atawale. Aliumbwa atawale. Ulimwengu umebadilisha vision. Shetani anatawala badala ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu na Mungu wakabaki na mahusiano, lakini hayana nafasi. Wanabaki wanaongea na Adamu, wanabaki wanapiga story, wanajaribu kuona wanafanyaje, lakini ulimwengu umeuzwa. Na hiyo ndo tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale watu walikuwa na mahusiano na Mungu, lakini Mungu na mwanadamu walikuwa wanashindwa kuelewana kwenye kitu kimoja tu. Mwanadamu alikuwa hana mahusiano mazuri na nafasi aliyopewa, kwa sababu thamani ya mwanadamu ni kuwekwa ulimwenguni. Kwa hiyo mahusiano mazuri ya mwanadamu na huu ulimwengu aliopewa ndiyo yanayotengeneza nafasi ya Mungu kumpa vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kupata mwanadamu. Ule utawala uliokuwa umewekwa ndani ya mwanadamu ulikuwa unatakiwa kupatana na ulimwengu, ulikuwa unatakiwa kupatana na ulimwengu. Shetani alipomnyang'anya nafasi, mwanadamu akapoteza eneo la kutawala, eneo la kiutawala, akabaki yeye na Mungu. Ana vyeti vyote vya kazi, ana vifaa lakini hana kazi, hana kazi, hana mamlaka tena na ulimwengu. Amepoteza connection na ulimwengu. Ulimwengu hauwezi kumsikiliza tena mwanadamu kwa sababu sasa amepoteza nafasi, amepoteza nafasi. Mwanadamu akitaka kumtafuta Mungu anamtafuta chini ya kiwango kwa sababu hana kazi, kwa hiyo hana thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomtuma Yesu, alimtuma ili aukomboe ulimwengu. Aukomboe ulimwengu. Kwa sababu gani? Alikuwa anatamani Mungu atawale ulimwengu kutokea ndani ya mwanadamu, lakini sasa ulimwengu umepotea. Kwa hiyo alichosababisha Adamu ilikuwa ni hasara ya kupoteza nafasi, akapoteza na mahusiano na Mungu, kwa sababu mahusiano yake na Mungu yalikuwa yanategemea nafasi yake aliyonayo kati yake na huu ulimwengu aliopewa. Walipopoteza ulimwengu, akapoteza nafasi ambayo ilikuwa inamsaidia kuongea na Mungu, na ndio maana dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo kilichotokea, alipoteza GPS, alipoteza GPS, vision mpya ya ulimwengu ikawekwa, dhambi ikatawala badala ya Adamu, dhambi ikatawala badala ya Adamu. Ndoa pia ni nafasi, ndoa pia ni nafasi. Mahusiano ya ndoa ni nafasi kabisa, ni nafasi kabisa. Na ndo maana hiyo nafasi ya ndoa Yesu alikuwa anaitaka aitumie kumpa maji yule mwanamke Msamaria, lakini yule mwanamke alikuwa hayuko kwenye nafasi, akakosa maji. Kwa sababu ukisoma pale mbele huoni yule mama akipewa maji, unaona akiwaambia watu wengine tu wanakuja kunywa maji, lakini yeye alikosa, alikosa, alikosa kabisa yale maji, kwa sababu yale maji yalikuwa yanadai nafasi, sawa sawa na vile ambavyo Mungu alipokuwa anataka kumtembelea mwanadamu alikuwa anataka amkute kwenye nafasi. Sasa bahati mbaya shetani inaonekana alijua ujio wa Mungu kwenye bustani, akawahi kumtoa mwanadamu kwenye nafasi aliyopewa, kwenye nafasi aliyopewa. Na ndio maana, kwa sababu nafasi ndiyo inayopokea maono, ndio maana unaweza ukakuta mtu yule yule amefanikiwa akiwa nyumbani, lakini akienda kazini hawezi kufanikiwa. Amefanikiwa, ameweza kuongoza huduma kubwa, lakini hawezi kuongoza familia yake, kwa sababu ishu sio maono yaliyo ndani ya mtu, swala ni maono yaliyo kwenye nafasi, kwenye nafasi. Na ndio maana Biblia inasema msimpe shetani nafasi, msimpe shetani nafasi. Nyinyi hamna shida, mnaweza mkakaa vizuri kabisa, lakini kama shetani amekaa kwenye nafasi, mwana uhakika kuna vitu hata mkipambana vipi hamwezi pita, hamwezi pita. Utaona mtu yule yule akienda kazini anaongoza kampuni vizuri, lakini akirudi nyumbani hawezi kuongoza familia yake vizuri, kwa sababu kinachotofautisha maono yanayoongoza kampuni Yamefungwa na kampuni, sio na yeye. Na maono yanayoongoza familia yamefungwa na familia. Kwa hiyo mtu akija akitaka kae na familia yake vizuri, kuna vision iko pale kwenye nafasi inayomwezesha kuishi na familia yake vizuri. Na ndio maana utaona mtu yule yule ameweza kuwa na hela nyingi sana, anaongoza biashara zake vizuri kabisa, ameshindwa kuongoza roho yake na tamaa ya uzinzi. Kwa sababu kinachosababisha ni kitu kingine kabisa. Maono yanayowezesha biashara kufanikiwa ni tofauti kabisa na yanayowezesha kazi ya Mungu kwenye maisha yako kufanikiwa, kwa sababu maono kwa asili yake hayawekwi ndani ya mtu tu, lakini yanawekwa kwenye nafasi ambayo mtu anawekwa ndani yake. Kwa hiyo huyu mwanadamu ili afanikiwe hapa anahitaji kufuata maono ya eneo, maono ya nafasi, maono ya nafasi. Familia ni nafasi, ni mahusiano ambayo Mungu anayatumia kama nafasi kabisa. Ngoja nikuonyeshe kitu pale kwenye Mwanzo. Ngoja nikuonyeshe kitu pale kwenye Mwanzo. Ule mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Nachotaka ni yale maneno kwenye mstari wa 9 pale. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwa hiyo kilichomfanya Kaini akalaaniwa sio tatizo la yeye kumuua ndugu yake. Tatizo, Abeli na Kaini walikuwa wana mahusiano ambayo Mungu anayatumia kama nafasi. Akija ili ambariki Kaini, akauliza ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Cheki. Kwa nini nasema kufa kwa Habili hakukuwa tatizo? Biblia inasemaje? Tazama, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kama damu iliweza kulia kutoka kwenye ardhi, kwa hiyo kama Kaini na Abeli wangekuwa na mahusiano mazuri, kufa kwa Habili kungenena mema kwa Kaini, kwa sababu kifo sio kilichoua uwezo wa Abeli kumfanikisha ndugu yake aliye kwenye mahusiano naye ya kifamilia kabisa. Kilichoondoa uhalali wa Abeli kumfanikisha ndugu yake Kaini ilikuwa ni Kaini amemkataa Abeli kiasi ambacho hata kama Mungu angeamua kumfufua Abeli, Kaini asingefaidika na uwepo wa Abeli kwenye maisha yake. Sasa cheki, adhabu aliyopewa ni kwamba mafanikio yake yote duniani yalikuwa yamefungwa na Abeli kiasi ambacho kila mahali akienda, ardhi ilikuwa inamtaka Abeli ili afanikiwe. Anaenda mahali pengine anamwambia, ardhi inamwambia kabisa, ndugu yako Abeli yuko wapi? Ndugu yako Abeli yuko wapi? Maana mafanikio yako yamefungwa na mahusiano yako naye. Kama hayuko Abeli, ardhi haitoi inachotakiwa kutoa. Biblia ndivyo inavyosema. Biblia ndivyo inavyosema. Kaini anasema adhabu hii ni kubwa mno, kwa sababu kila ninakoenda sitaweza kufanikiwa, kwa sababu ardhi itamtaka Abeli na Abeli hayuko, na Abeli hayuko. Mtu haja anisikia kitu ninachosema. Abeli amekufa, Kaini na Mungu wanakaa wanaongea wawili tu, wawili tu. Ni rahisi sana Kaini kumwambia Mungu, sasa Abeli, tunaongeaje habari za Abeli aliyekufa hapa?
Abeli ameshakufa tayari, tuko mimi na wewe, nibariki kwa sababu ndiye niliyebakia, ndiye niliyebakia. Mungu anasema no, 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 no. Baraka zangu kwako, mafanikio yangu kwako yalikuwa yamefungwa na mahusiano yako na huyu ndugu yako, na kwa sababu umejitoa kwenye mahusiano, haijalishi amekufa au hajakufa, nakupa tu taarifa Kaini kwamba damu yake bado inaongea. Kwa hiyo hata kama ungekuwa umejishikanisha vizuri na ndugu yako, kufa haikuwa tatizo. Na ndio maana damu ya Yesu inanena mema, kwa sababu kifo hakiondoi sauti ya mtu, ila we mwenyewe kujitoa kwenye ushirika naye. Ushirika naye ndicho alichokuwa anamwambia Yusufu. Hakuuawa na ndugu zake, ila hawakufaidi kilicho ndani ya Yusufu. Kwa sababu gani? Walimkataa. Hawajamuua sawa, lakini wamemkataa. Hawajamuua lakini wamemkataa. Hawakupata kilicho ndani ya Yusufu, kikaenda kufanikiwa walikomkubali kwa Potifa, kwa Farao kule Misri. Anafanikiwa vizuri zaidi kule kwa sababu wao wamekubali kilicho ndani yake. Haijalishi yeye ni nani, haijalishi ni kitu gani, lakini sasa kama watu walio kwenye mahusiano naye, Mungu anayatumia haya mahusiano kama nafasi. Mtu yeyote atakayewapokea ninyi anipokea mimi, kwa sababu hey, my Lord my God, niko na mahusiano na nyinyi, na mimi ninapotoa baraka zangu ni kwa sababu ya mahusiano, sio kwa sababu nani amefanya. Kaini nakujua na umetoa sadaka hapa, siwezi nikakubariki kwa sababu baraka zangu hazipiti kwenye sadaka zako peke yake, lakini zinategemea mahusiano yako na ndugu yako huyu Abeli. Sasa kama umemuua Abeli, nawezaje kukubariki? Chakula ninacho Yakobo, lakini nawezaje kukupa chakula na Yusufu hayuko? Baraka zangu ama chakula nilikuwa nataka nikupe Israeli, sitaweza kukupa kwa sababu sasa haitegemei tu wewe ni nani, inategemea mahusiano yako na Yusufu. Kama Yusufu hayuko, yule mwingine ambaye yuko karibu na Yusufu atapata faida hata kama sio ndugu yake. Ninachotaka uone ni kitu gani? Ndani ya watu Mungu anakuletea kuna vitu ambavyo ili ufanikiwe unahitaji wawepo jirani, kama ambavyo familia ya Yakobo ililazimika kwenda Misri kwa sababu ya kumfuata Yusufu. Sasa si ni afadhali wangetunza uhusiano wao na Yusufu vizuri huku nyumbani, wasingeteseka kufanikiwa kwao, wasingeteseka kabisa. Cheki, Kaini anabaki mtu mwenye laana, vizazi 7 vinapita, hakuna mtu anafanikiwa kwa sababu tu ya kudisconnect connection iliyoko kati ya Abeli na Kaini. Ni hasara kubwa sana unapata. Jaribu kufikiri, Mungu ameleta watu wangapi kwako afu umewakataa? Na kwa sababu hiyo mafanikio yameondoka, yameondoka kabisa. Chakula kimeenda Misri pamoja na Yusufu, lakini Mungu alimleta kwenye familia yako. Mungu alikuleta kwenye mahusiano na watu wengine ambao hukujua wamebeba nini, ukawadharau kwa jinsi walivyo, ukaona watakunyanyasa tu, ukaona unaweza ukafanya hata wasipokuwepo. Kwa taarifa yako, Mungu hayuko hivyo. Akimweka Anania kama mtu atakaye kushika mkono wa kutoa upofu wa macho yako, hakuna namna. Haijalishi unambembeleza kwa maneno mazuri kiasi gani, ukipata kibali kwake, naye anaenda kwa Anania kumtafuta Anania aje kukuwekea mikono, kwa sababu ni kitu kimefungwa na mtu na mahusiano yako na huyo mtu ndiyo yanayokubariki. Unakumbuka Isaka wakati anataka kuwabariki Esau na Yakobo, yeye alitoa maelekezo akasema hivi, mwanangu, nenda katafute mnyama wa porini unipikie vizuri nile, ulimi wangu ufurahi, kisha nikubariki. Hayo maelekezo alipewa Esau. Mama yake Yakobo na Esau, Rebeka, akasikia naye akaenda kumpa hayo maelekezo Yakobo. Sasa nisikie, baraka za Isaka zilikuwa zinategemea nani amefuata maelekezo, bila kujali ni nani niliyempa maelekezo. Nasema hivi, baraka za Isaka haijalishi ni Yakobo, japo mimi nilitaka kumbariki mkubwa Esau, lakini huyu Yakobo amefuata maelekezo. Kwa hiyo ninambariki huyu aliyefuata maelekezo kwa sababu ndiyo yuko kwenye nafasi ya mimi kubariki. Na Esau aliporudi, kwa sababu nimekwambia kupotea lazima kuna mambo manne, kimojawapo ni time. Kilichomkosti Esau, alitoka nje ya muda.
Alitoka nje ya muda. Aliporudi kwa baba yake, anamwambia, kwani mbona mimi nimembariki mtu mwingine hapa, amekuja nimekula nyama na nimembariki. Esau akamwambia, hapana, mimi nilikuwa sio mwenyewe, nilikuwa bado sijafika, nimefika basi unibariki. Isaka anamwambia, halo, hakuna baraka zimebakia huku, hakuna baraka zimebakia huku, nimembariki baraka zote Yakobo. Kwa sababu gani? Swala halikuwa wewe ni nani, swala ni unafanya nini, uko wapi. Nafasi yako ndiyo inayokupa baraka, na akishatoa kwenye nafasi, haijalishi unayekuja tena ni nani. Na ndicho kilichotokea kwa Kaini na Abeli. Kilichotokea kwa Kaini na Abeli, Kaini anajaribu kumwambia Mungu, sasa mbona adhabu hii ni kubwa sana? Anasema tatizo sio adhabu hii kuwa kubwa, tatizo ni ndugu yako yuko wapi? Kuna saa Mungu anakuja kwenye maisha yako akutoe mahali, anauliza ndugu yako Abeli yuko wapi? Atauliza kalete mume wako, kalete mume wako. Na alikuletea mwanaume ambaye alikuwa sahihi, ulimkataa kwa sababu hana hela, ulimkataa kwa sababu zako unazozijua mwenyewe. Yesu akija kwenye maisha yako, unaona kabisa amekuja na maji mkononi, wengine wanapata, we unakosa, kwa sababu anachotumia ni yale mahusiano, ndio anayotumia kama nafasi. Unaona anakuja kanisani kwenu Jumapili, anakuja kuwatembelea, anabariki watu wengine wote, we unaishia kupata rana. Kwa sababu gani? Abeli yuko wapi ndugu yako Abeli? Na we unajua kabisa kwamba we ndio uliyetakiwa kumlinda Abeli asitoke. Na ndio maana Mungu alipouliza Abeli yuko wapi, Kaini moja kwa moja akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ndani yake kulikuwa kunajua kabisa kwamba aisee, hapa nimezingua, hapa nimeyumba kabisa. Lakini sasa hakuna namna ya kufanya, hakuna namna Mungu atakubariki kama watu ambao wamekuletea hawako, kwa sababu kinachotumika kupokelea baraka ni ile nafasi ya mahusiano kati yako na watu aliokupa. Kuna wakati unamhitaji Yusufu hata kama hakuwepo kwenye kikao chenu na yule malaika cha kumbeba Yesu. Hakuwepo kabisa kwenye kikao na hana nguvu za Mungu kama kivuli kama ulivyo navyo, lakini uwepo wake kwenye maisha yako ni wa muhimu kuliko mtu mwingine, kwa sababu we umembeba Yesu tu ndani yako, umembeba Yesu tu, umefunikwa na nguvu za Mungu kama kivuli, lakini hujui kama huyo mtoto anatafutwa na Herode. Hayo maelekezo yamepitwa kwa Yusufu. Kwa hiyo kufanikiwa kwako kwenye hiki kitu ulichobeba kunategemea uwepo wa Yusufu hapa. Hayuko Yusufu, basi umefeli. Kama hayuko Yusufu umefeli, kwa sababu Herode atakuja na atakukuta ndani na mtoto wako. Sana huwa watoto wa miaka 2 kushuka chini, na wakwako naye atakuwepo, kwa sababu wakwako alitakiwa apone, lakini bahati mbaya sana Yusufu hayuko kwenye nafasi. Kuhusiana na mtu ni kwamba una eneo la kwako kihalali kabisa, kihalali kabisa, lakini eneo hilo linamilikiwa na mtu mwingine. Kihalali kabisa, eneo lina mipaka ya kiutawala ambalo linamilikiwa na mtu mwingine, ni la kwako kabisa. Unakumbuka saa Eva ameshakutana na nyoka, wameshapiga stori, akaona matunda yanafaa, akachukua akala. Alipokula hakuna kitu kilitokea kwa Eva mpaka Adamu alipokula. Kwa sababu gani? Eva alikuwa na eneo ambalo ni la kwake, lakini ili alitumia anavyotaka anahitaji sahihi ya Adamu mume wake. Kwa hiyo kulikuwa na eneo ambalo ni la Eva kiutawala kabisa la maisha yake, lakini kihalali kabisa linamilikiwa na mtu mwingine. Wanashare ule umiliki wanashiriki umiliki wa pamoja, mwanaume na mwanamke. Ili dhambi iingie ulimwenguni ilihitaji sahihi za watu wote wawili, kwa sababu kuna eneo, ile nafasi ilikuwa ni ya kimahusiano, na hii dhambi ilikuwa pia inataka kupitia hapo hapo, na ndipo palipombishanisha yule mama Msamaria na muujiza wake, kwa sababu Yesu amekuja saa hiyo, lakini anachokitaka sio tu wewe mwanamke, lakini sahihi ya mume wako. Kalete mume wako hapa. Akakosa maji kwa sababu ni eneo ambalo Yesu alikuwa anataka kuligusa linamilikiwa na watu wawili, linamilikiwa na watu wawili. Ndio maana walipo wawili watatu, Mungu anakuja katikati yao, kwa sababu Alipo ule ushirika uliopo, ile nafasi ya kimahusiano ndiyo inayotengeneza uwepo wa Mungu kukaa pamoja na wao, Yesu mwenyewe kuingia katikati yao. Si kwa sababu jana nikuonesha ule mstari, Biblia inasema Mungu hawi mbali na kila mmoja wetu, lakini aliweka mipaka na nyakati ili watu wamtafute Mungu. Zile nyakati zikukutanishe na watu ambao ndani yake kuna kiwango cha uwepo wa Mungu kitakujia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kupotea ni kupoteza uhusiano wa kimamlaka. Kupotea ni kupoteza uhusiano wa kimamlaka, wa kimamlaka. Mtu mmoja anapokataa kusikiliza mamlaka ile nyingine, mnashare eneo lakini hamna maelewano. Kitu kinachotokea, mnapotea, mnapotea. Yule mmoja anapotea, na Yesu yuko tayari kumfuata hata yule mmoja ambaye anapotea. Haijalishi 99 wote wako, kwa sababu yule mmoja kuna mahali hamwezi kupita nyinyi 99 mpaka yule mmoja yuko. Hujanielewa kitu ninachosema. Yesu alikuja kumtafuta hata yule mmoja kwa sababu thamani ya yule mmoja imefungwa na mahusiano. Kwa hiyo kondoo huyu mmoja anamiliki eneo la kihalali ndani ya ile portion ya wale kondoo 100, kiasi ambacho hawa kondoo 100 kuna mahali hawawezi ruhusiwa, hata kama wote wamefika, kuna mahali hawawezi kuingia mpaka huyu mmoja naye yuko, kwa sababu kuna mahali panahitaji sahihi yake, kuna mahali panahitaji sahihi yake. Nakwambia tu uwe makini na watu wanaokuja kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu ameweka vitu ndani yao kwa ajili yako, ni vya kwako sawa, lakini huwezi kumiliki mpaka wao wapo. Kwa hiyo kuna mahali, kuna hatua huwezi sogea mpaka watu, mpaka zile sahihi zinazotakiwa kwenye karatasi kwamba okay, mko tayari mtu huyu kufanikiwa, kuna sahihi zimewekwa pale. Kama hauna mahusiano na watu hawa utakwama tu, utakwama tu. Haijalishi unaomba na Yesu uko naye namna gani, utakwama tu, kwa sababu ni swala ambalo linahitaji mmiliki wa kimamlaka. Ukipoteza uhusiano wa kimamlaka, ukipotea, unapoteza huo uhusiano kabisa, unapoteza huo uhusiano kabisa. Mwanzo 11 mstari wa 5 mpaka wa 7. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Nachotaka uone hapa ni kitu gani? Watu wakikaa taifa moja na lugha yao ikawa moja, lakini bahati mbaya sana mfumo unaoongoza eneo ukawa ni wa dhambi, fikra zao na mawazo yao yakawa yamepotoka. Ingawa wana lugha moja, ingawa wana taifa moja, lakini vision haipo, wanapotea. Na kupotea wanakuwa uncontrolled. Hii ni kitu Mungu anakiri mwenyewe, anasema wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema hawa watapotea, hii lugha yao moja na hili taifa lao moja na huu mfumo wa dhambi uliopo, na kama haya ndiyo wanayoanza kufanya sasa, watazuiliwa neno, maana yake watakuwa uncontrolled. Hakuna, watakuwa wameondoa ushiriki wa Mungu kwenye mambo yao, wameondoa ushiriki wa Mungu kwenye mambo yao. Kwa hiyo Mungu ili kutunza ile shareholder, akaamua kuwatawanya juu ya uso wa nchi ili kumaintain shareholder yake kwa wanadamu, kwa sababu kile walichokuwa wanafanya walikuwa wanamuondoa kabisa kwenye uhusikaji wake kwa wanadamu. Alikuwa anakuwa hana neno kabisa, hana neno kabisa. Na ndio maana wanadamu wakikutana wawili watatu, hata kama ni kwa jina la Mungu, hata kama lengo lao ni kwa ajili ya Mungu, Yesu anakuja katikati. Kwa sababu gani? Mawazo yao yamepotoka. Mawazo yao yamepotoka, mawazo yao yako kinyume kila siku. Kila siku mwanadamu anapanga uovu, kila siku mwanadamu kwa asili yake anatunga mabaya. Kwa haijalishi ni kanisani, haijalishi ni kanisani, ile kwamba Yesu anakuja, mkishakutanika wawili watatu mnaongea lugha moja, ni kuhakikisha mnachopanga Mnachofanya ni sawa sawa, kwa sababu walipokaa hawa wa pamoja, wanaongea lugha moja kwa taifa moja, kilichotokea walikuwa uncontrolled. Kwa hiyo kinachotokea, mkikaa watu wawili watatu wenye lugha moja, wenye taifa moja, kinachotokea mnashindwa, mnafikia hatua hamwezi kuzuilika. Sasa ni afadhali mshindwe kuzuilika kwa nia njema. Ndio maana Yesu anakuwa pale kuhakikisha kila mnalopanga ni jema, mnalofunga duniani linafungwa mbinguni. Jaribu kufikiri hawa watu wanaofunga duniani na mbinguni wamekutana hapa, afu wakafanya maamuzi mabaya. Wakafanya maamuzi mabaya, wamekutana sawa, wanaongea lugha moja na taifa moja. Ndio maana Yesu anakuja katikati kuhakikisha chochote mnachopanga, haijalishi ni kwa neno au ni kwa tendo, mnafanya yote kwa utukufu wake. Maana mkitumia vibaya hiyo nafasi, kinachotokea ndo kile kimetokea kwenye Mwanzo, ndo kile kimetokea kwenye Mwanzo. Wakaanza kufanya mambo ambayo hawatakiwi kufanya, hawatakiwi kufanya, wakaanza kuwaza upumbavu. Mungu akasema, kama ndivyo mnavyowaza nyinyi hamtazuiliwa neno huku tunakoendelea. Sasa ili tuende sawa, akawatawanya ili Mungu abaki kuwa na control ya maisha ya wanadamu, hata kama wanafanya dhambi, hata kama wamemuasi Mungu, lakini bado anatawala, anatawala. Nebukadnezar aliambiwaje? Ufalme wako utakuwa imara kwako pale utakapojua kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Na Biblia inasemaje? Mungu ndiye anawapa ufalme wanadamu, haijalishi wema au wabaya, anatawala katika falme za wanadamu zote. Kwa hiyo kama angeacha wajenge Babeli, kulikuwa na walakini wa kumuondolea Mungu shareholder, na akaamua kushuka kuwatawanya ili abaki kuwa na mamlaka juu yao, abaki kuwa na mamlaka juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema hii, asante kwa taarifa hii. Umetujulisha kwamba unatumia mahusiano kama nafasi, na kwa sababu hiyo tunaomba neema yako ya kutambua thamani ya watu unawaleta kwenye maisha yetu, ya kutambua thamani ya watu unawaleta kwenye maisha yetu iwe juu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen.